Sasa na hii hata kitu naye nilimwambia akuja hapa, sijui atakuja saa ngapi. Kwani watu wengine sio wanakwanga aje wasichana wengine. Sasa nimwambia akuje tu watu hapa haraka haraka na ai, oh, ndio hata huyo.
Ni nini unachiongelesha peke yako hapa? Na mimi ndio huyu hapa nimefika.
Eh. Hey, umefika.
Eh,
Ih, ukaje sasa? Kota kwanza eh.
Niko poa.
Long time. Unajua mimi nilikwambia ukuje mapema ngasa nimekaa hapo almost 30 minutes hata hujafika hapa. 30 minutes.
Sasa 30 minutes, 30 minutes ndio na.
Na mimi nilikwambia unatakana unakuwa hapa 30 minutes before ifike. Sasa angalia after. Unatoa unaenda hii time inapotezea hapa, ningekuwa tunatafuta mambo ya kufanya miaka ijayo 10. Si unaona?
Oh, ulikuwa uende utafute ulo tutemu twako ama?
Sasa Ati tutue tena.
Eh, juu unaniambia hapa ati 30 minutes, 30 minutes ni kitu ya kulalamika ukilialia hapa. Ama ulikuwa umeakizana na mwingine kaseti.
Aya, sasa ni wewe ningekuwa sasa ningekuwa ni wewe. Sasa ungekuwa ni wewe. Wewe assume ni wewe, ungekuwa ni wewe sasa. Ungekuwa ni wewe.
Oh, sasa tunakombana ama?
Juzi tu nimekupatia pesa kwenda kununua nguo ukanunua shati, angalia sasa. Angalia sasa hiyo nguo. Ati ni nguo umenunua. Hiyo pesa zote zilinunua kwa hii nguo.
Sasa hii si ndio fashion kwani?
Angalia sasa, angalia.
Unataka ninunue nini?
Angalia tu.
Hii ndio fashion ya saa hii.
Ha? Hii shati fashion shati.
Hii si
Shati ni fashion.
eh.
Maiwe. Mako,
Si uliacha mama yako nyumbani. Kwani mimi ni mama yako? Ati maiwe maiwe maiwe.
Chino shida ndicho, hii ni shida.
Shida tena. Kwani nimetembea uji? Si ni nguo.
Shati. Watu ni katika zinopaki uji.
Sasa napaki uji na niko na top ndani.
Mako.
Shida yako ni nini?
Na hata hii t-shirt naona ni yangu. Unaona hii ya nani yangu bado? Unaona ni yangu.
Sasa haina shida juu mimi mtoto si ni wako.
Unaona sasa? Hey. Kai.
Mtoto ni wako, mtoto ndiye amefaa hata si mimi. Hata kwanza nataka unipee hii ni ya mtoto.
Hata juzi. Wacha.
Si ni mtoto.
Ati juzi tu. Ngoje kwanza mimba ya wiki moja ndio naanza kusema ati mtoto. Nikifika 700. Sasa itakuwa nini? Itakuwa ni mtu mkubwa mzima.
Sasa niko naenda kwetu sasa.
Si uende. Kwani hakuna shida hata jana kwa nyumba nanunua omena unaanza kutoa vichwa.
Sawa.
Kwani wewe sasa mbona ulikuwa unatoa vichwa kwa omena?
Kwetu tunatoanga michwa kwa omena.
Nilitaka tu msema umetoa vichwa.
Hatuwezi kukula omena na kichwa imetuangalia. Unakula aje kitu imekuangalia?
Wacha nikwambie hiyo time yenye unamalizia kutoa vichwa kwa nini, hata ungekuwa unafanya mambo mengine utakuwa unafanya maendeleo makubwa sana.
Mambo gani? Maendeleo gani? Maendeleo gani?
Hiyo time unajua unatoa vichwa kwa kichwa unatumia kama masaa mawili. Hiyo masaa mawili ungekuwa unatumia kufanya mambo mengine utakuwa unatengeneza pesa mingi sana. Hiyo wacha hiyo bwana. Omena mimi nataka unakula kama inaniangalia ndio nijue utamu wa omena ni nini. Sio unatoa omena vichwa inakaa kama nini, inakaa kama hiyo nini sijui na roskoko hiyo nini mbosho.
Oh, roskoko na mbosho si umekula.
You know, inakaa hivi yani sasa hata si kufurahia juu mimi niliona kama si omena.
Lakini si ulikula. Mbona uko ulishindwa kukula, ulimwaka. Ilikuwa nini?
Mimi sikuona kama ni omena.
Ilikuwa nini?
Mimi nilikuwa nadhani chakula ya kuku.
Okay, sawa basi, wacha fanya hivi. Wewe ukinunua omena utakuwa unakula peke yako kwa hii nyumba.
Mimi ndio nilikuwa najipikia. Mimi ndio nilikuwa najipikia.
Kwanza huwezi ingia kwa kitchen ati unajipikia.
Ah. Ah.
Mwanamume mgani anaingianga kitchen anajipikia?
Ah. Sasa unipikie utoe vichwa.
Wewe ni mwanaume ama mwanamke?
Utoe vichwa.
Eh, utakula kitu na
Juzi nakupatia tu kuka nini nyama yangu ya ng'ombe tu nimenywa akakuota tu vizuri. Unapika nyama inaisha ladha. Unapika nyama, unaharibu kazi. Hiyo ni kazi kuharibu. Inataka nyama unakaanga mara ya kwanza ya pili unatoka tunakula. Inataka nyama usikie uchungu wake. Unataka utafune ndio usikie utamu wa nyama.
nyama
Sasa tunakula inamezwa kama nini mrenda.
utakaanga ache nyama tu mara moja mara pili na unatoa, kuna ugonjwa. Nyama inafaa iive iive iive, iko na ugonjwa.
Nani mwenye nyama iko na ugonjwa? Nani mwenye nyama iko na ugonjwa?
Sasa hii ukilala hapa unasema be be naumwa naumwa.
Hapana. Hiyo ni bwana, twende hiyo economy, twende hiyo economy bwana. Twende hiyo economy.
Sasa economy na kuumwa.
Twende economy.
Economy na kuumwa.
Nyama lazima usikie utamu wake. Nimeng'ang'ana nimenunua nyama alafu napika nikumeza tu kama mrenda. Hiyo ni mrenda.
Sasa fanya hivi.
Si ungeniambia ninunue mrenda huko.
Sitaki nyama yako tena. Hata mtoto amekataa.
Wacha nayo.
Na usinunue nyama kwa hii nyumba na usiwahi kuja na nyama kwa hii nyumba.
Wacha nayo. Wacha nayo. Ah, wacha nayo. Sasa unafanya unapika nyama inakaa kama mrenda.
Nikupa.
Juzi tu umenona nini? Na hata sikukwambia ulipika mchele mbichi ile siku. Ndio sikukwambia.
Mbona ukula, mbona uwachangi kukula?
Ah, wacha nayo.
Si unakula unamaliza mpaka unafakia sahani unafikiria umeosha tena.
Ah, wacha nayo. Ah, kwenda huko.
Kumbe umefakia na mdomo. Ah, unalalamika unalalamika.
Mwingine nilitana oo kumbe naoleka. Sasa angalia sasa hiyo. Ati napata kumbe napatwa.
Sasa mimi nimekuja dead yenyewe ni visirani kunigombana.
Hapana, nimekuita kukwambia ukweli.
Sasa umeniita kuniambia ukweli, mimi naenda kwetu na usinitafute na usiwahi nitafuta hata siku moja, hata sikujui.
Sasa unadhani wasichana maisha hii dunia.
Na hata hao wenye
Kwenda kwenu, unatoa vichwa kwa menenda. Unatoa unaniharibianga nyama kwa nyumba. Nimejaribu kupika omena alafu una nini? Unanitolea nini hapa?
sasa ni msichana mkani atakufikiria wewe.
Wacha nayo, hata mimi mwenyewe naweza jikalisha.
Hata wewe mwenyewe hujui kujipanga, hujui kuoka, unapima chakula, unapima chakula hapa.
I will jipanga myself. I will jipanga myself. Jipange before nikupange.
Na hiyo economy unataka upike ugali yote 2 kg, kwani unadhani tutakota unga? Uje una unga sasa ni 250, alafu unataka tupike 2 kg. Lazima upimwe, hata itakuwa napika kijiko. Eh.
Nimeenda,
Eh, usiende.